Tumbukia katika jina la Yesu Kristo. My prayer is may God's goodness and mercies overtake you. Let it become your portion in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And may your enemies live in fear day and night in the name of Jesus Christ. Mungu aachilie uoga juu ya maadui zako usiku na mchana, wewe utembee bila kutatizwa, maana adui zako wamewekwa uoga katika jina la Yesu. And may that be your portion in the name of Jesus Christ. Naweza kuwa kwamba labda nikiitamka ikaonekana kama ni kitu rahisi, lakini sio rahisi vile unavyofikiria. Amen. Nataka tuingie kwa neno la Mungu jioni ya leo na tufungue katika kitabu cha Isaia, Isaiah 26 and verses number 3. Isaiah 26 and verses number 3. Biblia inasema hivi, inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini wewe. Na katika tafsiri ingine inasema hivi ya kwamba you will keep perfect peace to all those who trust in you. You will keep perfect peace to all those who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. Utapeana amani timilifu au kamilifu kwa wale wote wanaoweka matumaini kwako, kwa wale ambao macho yao yanakutazama wewe, wale ambao mawazo yao wamekuelekeza wewe. Jioni ya leo nataka niongee na wewe kuhusu peace. Nataka niongee kuhusu amani jioni hii ya leo, na nitangulie na kusema amani ambayo ninataka niongee juu yake, ninaamini, ninaona ya kwamba nitaingia a bit deep, haitakuwa tu ni ya hapa juu juu tu, lakini nataka niingie ya ndani ambao ni amani ya kiungu, that divine peace, amani ambayo inapeanwa na Kristo, amani ambayo iko na Ukristo ndani, amani ambayo iko na Mungu ndani, amani ambayo ni kamilifu. Na Biblia imesema ya kwamba kwa wale wanaomtumainia Mungu na wameweka matumaini yao kwa Mungu, those who will keep, anasema kwamba God will keep a perfect peace to all those who put their trust unto him, and also those whose thoughts are fixed on him. Bwana atapeana amani kwa watu hao. So kuna level ya kupanda ili tukaweza kufikia kiwango hichi cha amani ambayo Mungu anapeana. Kuna kiwango cha amani utasababisha Mungu akupatie kwa sababu ya level yako ya kumtumainia wewe, ya kumtumainia yeye na kuweka akili yako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means ya kwamba trust is a key for perfect peace of God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo trust au kumtumainia Mungu itakuwa ni funguo ya kusababisha ukaweza kufurahia amani iliyotimilifu. And that I believe God will release it upon you. Mungu akujalia hiyo neema ya kuweza kuinua kiwango chako cha kumtumaini Mungu. So ile amani ninaongea juu yake, nasema hivi ya kwamba true peace is not the absence of storms and adversities. So Amani ninaongea juu yake ni ile amani ambayo uko ndani ya dhoruba. You are in the midst of storms. You are in the midst of adversities. You are in the midst of battles. Uko ndani ya vita. Na hiyo ndio naongea juu yake. Na katika tafsiri nimesema hivi ya kwamba it's a feeling of complete contentment. Hiyo amani iliyo kamilifu, ninasema ya kwamba ni jambo ambao una experience, ni jambo ambao unahisi ndani, kuna utimilifu, kuna utulivu, kuna utochelevu, kuna kiwango umesikia sasa umetosheka, hata hali zikiwa vile viko, lakini wewe unasikia bado you are at peace. Amen. That contentment, unasikia wewe umetosheka, hausikii kuhangaika. Na mimi amani ya jinsi hii nimeipatia kwamba it's a gift from God. Hiki ni kama kipawa kinatokana na Mungu, kwa sababu sio rahisi. Hii inakuja kwa mtu ambaye ameingia katika level ingine. So nasema ya kwamba it's born through trusting in God and complete reliance on his promises. Ni hali ya kuweka matumaini kwa Mungu ndio itasababisha Mungu ainue kiwango hichi cha amani ndani yako, na naomba ya kwamba Bwana atupatie kiwango hicho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nikasema ya kwamba trust in God is key to peace. Katika hali ya kumwamini Mungu itakuwa ni funguo itakaosababisha ukaweze kufurahia hii amani ya Mungu. Kuna amani Mungu anapeana. So maana kuna amani unapata ambao niseme ya kwamba haiko deep sana. Una amani kwa sababu watoto wako wameenda shule, biashara yako inaendelea vizuri, mambo imekaa inaendelea vizuri, na unasikia uko na amani. Mkopo ambao uko nao unalipa hata bila kung'ang'ana, unasikia kwamba moyo wako uko na amani. Lakini na kuingiza katika hii ambao anaita amani iliyo na utimilifu, amani ambayo ni complete, ni ile ambayo nimesema ya kwamba ni amani ambayo inapatikana when you are in the midst of storms, katika jina la Yesu Kristo. It's not about the absence of problems. Si ya kwamba uko hali ambapo hii ninaongea juu yake ni ile ambayo matatizo iko yamekuzingira, unasikia kwamba unakaa yani kuna hali maisha hayasongi vile iko vile ungetaka yawe, kuna mapungufu yako mahali, kuna pingamizi ziko mahali, kuna kusukumwa kuko mahali, kuna kuumia ambao kuko mahali, lakini bado kuna hali umejizunguka na hiyo amani. Kuna amani Mungu amekuzunguka nayo. So hata haya mambo yakija na uzito haitaweza kukuondolea amani. Maana nimejua jambo moja, amani ni kiungo cha muhimu sana ndani ya maisha ya mtu. So mimi naweza niseme ya kwamba nguvu ya maisha ya mtu, furaha ya maisha ya mtu, uzuri katika maisha ya mtu inaletwa na amani. Vitu vinaweza vikawa mingi, watu wanaweza kuwa na mambo makubwa na mambo mazuri na mambo inaonekana, lakini bado ukakuta kama huyu mtu bado hana matumaini ndani ya Mungu. Naweza ukakuta mtu huyu hana amani, kwa sababu niseme ya kwamba amani iliyo kamilifu hailetwi na pesa, bali amani iliyo kamilifu imefichwa ndani ya Kristo Yesu. Yeye ndiye anayepeana hii amani, na ndio ninaomba ya kwamba Bwana akaweze kutupatia amani, maana Ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu na ni mawazo ya Mungu sisi tukaweze kufurahia amani. Huo ndio mpango wa Mungu. Katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa 29 na mstari wake wa 11, a very famous verse, inasema ya kwamba ninayajua mawazo niliyo nao kwa ajili yenu, ninayajua mawazo niliyo nayo kwa ajili yako, ni mawazo mazuri, wala sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kukupatia amani. Ninaomba ya kwamba na upate amani hiyo ya Mungu, kwa sababu nasema ya kwamba ni mawazo ya kukupatia amani. Nasema pokea hiyo amani ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba upokee amani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hata yule mke Mungu amekupatia asababishe mke huyo akupatia amani. Mungu akasababishe yule mme Mungu amekupatia asababishe huyo mme akupatia amani. Ninaomba ya kwamba jioni ya leo wale watoto Mungu amekupatia asababishe watoto hao wakupatie amani. Maana nasema kuna mawazo anawaza juu yako, na wazo la kwanza anaoongea ni ya kwamba ni ya kupatia amani. Ninaomba jioni ya leo na hata ile biashara Mungu amekupatia na asababishe hiyo biashara ikupatie amani katika jina la Yesu Kristo. Wale marafiki Mungu amekupatia, Mungu asababishe marafiki hawa wakupatia amani katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea jioni ya leo, hata huo mkopo ambao unakaa kuna uzito, Mungu asababishe katika mkopo huo ukaweze kuwa na amani. Usipotelewe na amani, maana amani ni kiungo cha maana sana, ni kiungo cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Nimesema ya kwamba maisha kama hauna amani, basi inakuwa hayana thamani yote. Praise the name of the Lord. Si kama kuna mtu anakubaliana na mimi ya kwamba maisha ambayo haina amani, unasikia kwamba kama hayana thamani yoyote, na ni vizuri tutafute njia yote tukaweze kuwa na amani. Nimesema hata katikati ya dhoruba unaweza ukapata amani katika kiwango ambao umemuinua Mungu, katika kiwango ambao umemwamini Mungu, unaweza ukapata amani even in the midst of your storms and adversities and battles and struggles, all those, ya kwamba unaweza ukapata amani kwa sababu Bwana anapatiana amani. Sijui kama ushawahi kusikia mtu ameongea na akasema, hili jambo nilikuwa nikilifuatilizia, lakini nimeona kwamba hata vile ninafuatilizia hili jambo naona linanichokesha akili, nasikia linaumiza moyo wangu, ninasikia linanipandisha hasira, ninasikia linaninyima amani ndani ya moyo wangu. Mimi nikafika nikasema ya kwamba cha kufia ni nini? Mimi sitaki kufa mapema. Ushawahi kusikia mtu akiongea hivyo? Bwana asifiwe sana. Maana amejua ya kwamba absence of peace ina shorten your life. Bwana asifiwe sana. Absence of peace inasababisha upana wa maisha yako, the span of your life inaweza ikafupishwa kwa sababu hauna amani. Na ninaomba jioni ya leo Mungu atupatie amani. Haleluya. Ninajua naweza kuwa kwamba kuna hilo jambo limekuwa tishio sana, limekuwa ligumu sana, lakini mimi nasema ya kwamba kamtazame Mungu jioni ya leo. Anasema ya kwamba he will keep, I will give perfect peace to all those who trust in him. God will give perfect peace to those who put their trust unto him and those who fix their mind unto him. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ninasikia ile jambo likaingia ndani ya moyo wako, upokee hiyo amani. Hii amani naongea juu yake ni kwamba it is an attitude of mental rest. It's an attitude of mental rest. Ni hali ya pumziko la mawazo. Akili inakaa imetulia, with a positive and hopeful outlook. Mawazo inapumzika na inakuwa na matumaini. Una mtazamo ambao uko na matumaini hata kama mambo yamekaa magumu, lakini ninaomba niwe na amani. Ninaomba Mungu nipe amani. Praise the name of the Lord. So if there is something that we need, we need peace. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimejua kwamba chanzo cha kupata hii amani hasa kwa sisi ni katika wale ambao tumempokea Kristo Yesu. Tunaweza tukapata hii amani ya kiungu kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. So ninaongea juu ya that deep, deep peace, shalom. Hiyo amani ambayo ni ya undani sana, ninaomba ikaweze kuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. This is about the inner calmness within us in the midst of a noisy world. Hii ni hali ya utulivu wa kule ndani ambayo inakaa ndani yetu, that calmness, utulivu ule wa ndani, kimya cha kule ndani. Lakini nasema ya kwamba in the midst of a noisy world, dunia imejaa mambo mengi, imejaa fujo, kuna mambo ya kuvunja moyo, kuna watu unakaa na wao saa ingine hawakupi amani, yani wanachangia kupigana na wewe usiwe na amani. Lakini nasema ya kwamba hata katika makelele hayo yote, kubali moyo wako ukaweze kuwa na utulivu. Kubali Mungu akupatie utulivu hata katika hali ya mashambulizi. Sijui umeshambuliwa katika upande upi, sijui ni mambo gani watu wanaongea. Wengine wanaongea mambo ya kuvunja moyo sana, wanaongea mambo ambayo hayana matumaini. Lakini kwako wewe mpendwa, usikubali hiyo amani kaibiwa ndani yako. If there is something that you need to guard most is peace in your life. Bwana asifiwe sana. Maana ni kama vile nimesema ya kwamba huyu mtu anasema ya kwamba mimi niliona cha kufia ni nini, kwa sababu ameangalia kuona nikizidi kufuatilizia hili jambo linainua pressure, linapandisha msukumo wa damu, linavuruga akili. Ninakuwa sasa, ukichavurugika hivyo, hata kupanga jambo lako huwezi ukapanga. Kijaribu kupanga jambo, maana akili imevurugwa, akili imetingishwa, haijakaa ikatulia. But I'm praying for that calmness in your mind. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unamtazama Mungu. See God as our shepherd. Biblia inasema ya kwamba huniongoza kwenye maji ya utulivu, mahali ambapo pametulia. Hii ni ishara ya kwamba ukimwona Mungu kama mchungaji wako na umpokee katika kiwango hicho, atakuweka mahali ambapo pana utulivu. So, kuna hali ya kumpungatia Mungu kama mchungaji, mweke katika hiyo level ya mchungaji mwema, atakuongoza katika mahali palipo na maji ya utulivu na atakulaza mahali penye majani mabichi, that you may enjoy peace. Bwana asifiwe sana. So yule mchungaji katika hiyo Zaburi 23 anapoelekeza wale kondoo, huhakikisha kwamba wasifadhaike. Kunaweza kukaa kuna mambo ambayo inainuka, lakini presence ya yule mchungaji kwa zile kondoo, zile kondoo zinakuwa na amani, kwa sababu mchungaji amechukua nafasi yake. Maana wao Biblia inasema ya kwamba na kondoo Wanajua sauti ya mchungaji, na ina maana ya kwamba wana matumaini wameweka kwa yule mchungaji, so wako so careful na sauti yake. So ni vizuri uelewe kwamba Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu. Anasema mawazo anaowaza juu yangu ni mawazo mema. He is a good shepherd. Anataka wale kondoo wakienda kula wanakuwa na amani. Anatafuta kila njia, hata adui akiinuka ako tayari hatarisha maisha yake ili huyu kondoo akaweze kuwa na amani, kwa sababu anaelewa ya kwamba akiwa anakula na hana amani, basi kutakosa utoshelevu katika ulaji wake. Mmoja akawa akisema ya kwamba wanyama wengine kama swala vile wanavyokaa kwenye pori, yule swala ukimshika na umchinje, huwezi ukapata tone la mafuta, kwa sababu yeye hula katika mahangaiko, hula katika uoga, hana utulivu, hana amani. Akienda kunywa maji anakunywa kama mtu ambaye anafanya on to a max. Bwana asifiwe sana. Maana anakaa chochote kinaweza kikatokea, maana hana mlinzi, hana mchungaji. Lakini kondoo anaenda anatuliziwa maji na anatulia, na anahakikisha kwamba mchungaji anahakikisha kwamba hawakunywi maji ambayo inatembea, ambayo imevurugika. Anahakikisha kwamba amepanga mawe vizuri ili maji yasimame, ili wale waweze kunywa maji in stillness, the water that is calm, the water that is very still, kwa sababu amani ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata yule kondoo akichinjwa utakuta ako na mafuta, lakini swara hana mafuta. Sijui kama unajua hivyo, swara hana mafuta kwa sababu anakula hivyo kiuoga uoga. So mara ameshtuliwa na simba, hata kila alikuwa amekunywa ameshtuka, sijui labda acid imemwagika kwa tumbo, kila alikuwa amekunywa, hata unaona anatembea akiwa anaharisha kwa sababu ameshtuliwa, maana hako katika amani. So hata ile chakula ukaa kwa tumbo ijipange vizuri, huo muda hakuna. Bwana asifiwe sana. Maana amehangaishwa akakosa amani. Haleluya. Au hujai kuambiwa kitu ukashtuka, ukakuta hata hukuwa na habari ya kwenda msalani, lakini ukajikuta ghafla. Yaani hata ile chakula ilikuwa haijasagika vizuri ikawa tayari imevurugwa. Na unakuta mtu akikaa hana amani kwa muda, kwa muda unakuta kwamba hata mwili unaanza kudhoofika, unaanza kudhoofika. Ndio yule mtu akasema ya kwamba cha kufia ni nini? Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. So wapendwa, ni ya kwamba tuko katika dunia that is so noisy, but we need to see God as a shepherd. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So our mind should be fixed on the unchanging nature of God. God is a shepherd. We see God as a father. Ona Mungu kama baba. Baba anasumbuka ahakikishe ya kwamba familia yake imekaa vizuri, anatunza familia yake. Presence yake inasababisha kunakuwa na amani. Haleluya. Yaani wale watoto watakiona baba yao pale, hata kama kunasemekana kuna fujo, sijui kuna nini, lakini as far as baba yuko hapa, wanajua sisi hatuwezi tukafika. So there is that stillness, akili yao haivurugiki. So tumuone Mungu kama baba, tumpokee kama baba, tumpe nafasi kama baba, even in the midst ya yale mambo tunayopitia, changamoto hizo, tukamwone Mungu kama baba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana tukimuona kama baba, when you see God as our shepherd or as our father, we can't be tossed about by the storms of life. Tunapomkumbatia Mungu kama baba, kama mchungaji mwema, hatuwezi tukayumbishwa huku na huku. Amen. Hatuwezi tukayumbishwa huku na huku na mambo yanapokuja magumu, lakini anatukuta tukiwa tuko sawa, bado tuko na amani. Hata kama imekuja haitakusukuma kiwango utakosa amani mpaka unasikia kuchanganyikiwa. Nilipokuwa nikiangalia Biblia katika kitabu cha Luke chapter 8, Ukisoma pale mstari wa 3, mstari wa 6, alafu urudi usome mstari wa 13. Kuna jambo Yesu anaelezea watu hapa. Alikuwa anaongea juu ya mpanzi aliyeenda kupanda mbegu, na akasema zile mbegu zilianguka katika nafikiri kama sehemu nne. Za kwanza anasema kwamba zilianguka kwenye njia, na sehemu nyingine anasema ya kwamba zilianguka kwenye mwamba, na sehemu nyingine anasema ya kwamba zilianguka mahali kulikuwa na miiba. So zilipoanza kukua zikafika mahali zikaanza kudungwa na ile miiba, hazikuweza kufanikiwa. Na ya tatu, ya nne anasema ya kwamba na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Na nilipokuwa nikitazama maandiko nikaangalia hii mbegu iliyoanguka kwenye mwamba. Biblia inasema ya kwamba ilipoanguka kwenye mwamba, na tunaelewa ya kwamba mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Jinsi unavyompokea Mungu ni neno la Mungu. Na anasema ya kwamba ilipoanguka kwenye mwamba, napopeana tafsiri anasema ya kwamba hiyo iliyoanguka kwenye mwamba na ikakua na ikafika mahali, kwa sababu mizizi yake haingeweza kwenda chini kwa sababu ya ule mwamba, ikanyauka. Na anasema na hii inafananishwa na mtu ambaye anapolisikia neno la Mungu, jina amelipokea kwa kufurahia, lakini baada ya muda, kwa sababu ya pressure za maisha, Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya pressure za maisha na pingamizi na vita, mtu yule unakuta ameyeyuka, mtu yule anaishiwa na nguvu, mtu yule anaachana na wokovu, mtu yule anaachana na maisha ya kumtumainia Mungu, na hivyo inakuwa ni mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So hakujipa. Unajua mtu mwingine anasema kwamba jipe raha. Yaani ukisikia mtu anasema kwamba jipe raha, inaonekana ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. So mimi sitakubali, hapana, mimi nitajipa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama ninasaidia mtu. Lakini kile kiko ni ya kwamba tujue kwamba Mungu ako pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nimesema ya kwamba peace that is rooted in God, peace that cannot be lost, peace that is beyond human comprehension. So ile amani naongea juu yake ni amani ambayo iko rooted in God, ambayo mizizi yake iko ndani ya Mungu. Ni amani ambayo haiwezi ikakuponyoka. Ikiwa ya kwamba hii amani umeipokea kwa sababu ya kumtumainia Mungu, haiwezi ikakuponyoka. Ni amani ambayo nimesema ya kwamba it is beyond human understanding. So kuna watu watakutazama na katika ongea yako watu wanaona wewe haujaishiwa na nguvu, haujakuwa kama yule mtu au kama ile mbegu ilianguka kwenye mwamba, lakini wanakuta ya kwamba wewe bado unanawiri. Walifikiria kwamba lile pigo ambao umepitia, labda ni kazini umeondolewa na au kafungiwa biashara, na watu wakatarajia kwamba huyu ataanza kudhoofika, hata mwili utaanza, maana ni kawaida. Lakini sasa wanakuta wewe bado unaendelea kunawiri, na hii jambo litavuruga akili yao. Wajua, walishindwa kwamba mbona tulikuwa tunafikiria kwamba sasa ameisha, lakini wengine nakuta ya kwamba kumbe ndio sasa ni kama amewekwa gia tena na anakuwa na nguvu zaidi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu anakuwa na nguvu zaidi, maana ninaamini kwa yule ambaye anayemtumaini Mungu. Na nafikiri ndio maana hao wapendwa wawili ambao ni Paulo na Sila, wao walipoingia kwenye gereza, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaimba zile nyimbo na kumsifu Mungu, wale wafungwa wengine they were gazing at them. So, unajua tukisema gazing, yani kama watu wanaangalia katika kusubaasubaa, yani wanashindwa kuelewa hawa watu vichwa vyao viko sawa, hawa watu wako sawa, wako na shida gani? Au ni walevi wameingia hapa bado wako kwenye kileo, hawaelewi hapa ni wapi wako. Maana hawa jamaa wanasifu, jamaa wamevuruga ile sel, jamaa wanainua ibada, wanainua nyimbo.
Wanaomba, wanaabudu, wanasifu. Sasa wale walio gerezani, wao wakiangalia mahali wako, wanasikia wao wamefinyiliwa, wanafinyilika, na labda walitarajia hawa kwanza ile mashtaka wameletwa nayo, aliyetoa amri washikwe ni mtu mkubwa sana, so hawa adhabu yao lazima itakuwa ni kubwa. Lakini bado hawa watu, I'm saying it is beyond human comprehension. Bwana asifiwe sana. Hii imeenda beyond ile amani ya kawaida. Hallelujah. They are in the midst of storms, but they still have peace of God. Maana bado ana matumaini na Mungu, kwa sababu sisi tuna matumaini na huyu Mungu. Sasa ndio kama wamechochewa kusifu zaidi. Amen. Maana sijasikia kwingine wakiambiwa kwamba walikuwa, hatujasikia mahali pengine tukiambiwa kwamba vile Paulo alikuwa na sifu, lakini hii tunaona ameingia katika sifa. Kuna kitu hakukubaliana nacho, ya kwamba hiyo, unajua ni kama vile kuwe na baridi, unasema ya kwamba mimi sitakubaliana ya kwamba kuna baridi. Ninataka nijishoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kwa sababu leo vyombo vinakaa kama haviko sawa. Sasa hiyo inanikosesha amani. Hata nikiongoza ibada ninasikia kama, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni vizuri ya kwamba tusisababishe vitu vya kutunyima amani. Nikasikia mtu mmoja kamuuliza, mbona hukuja kanisani on Sunday wakati moja? Akaniambia mimi nilikwazika sana, fulani alinikwaza. Sasa nikafikiria nikija kanisani nikimuona mimi sitasikia ibada. Nikajua hapa bado kuna utoto mwingi. Haujasikia mtu akisema hivyo? Hawezi kuja kwa ibada fulani akiwepo kwa sababu yani anasikia amemkwaza. Hapana, unaweka vitu vingine kando na unajishosha na unaingia kusifu. Paulo na Sila walikuwa wanasifu wakingojea kifungo, na sio hivyo tu, kabla hawajaingizwa, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamepigwa wakaifa, lakini hiyo haikuwanyima amani. Hawakukubali ile amani ya Mungu iondolewe ndani yao, na kwa sababu waliweka hiyo hali ya kumsifu Mungu na kumtumainia Mungu, Mungu akawapatia that perfect peace and they were peaceful hata wakiwa ndani ya gereza. So ninakuombea kwamba hata ndani ya hiyo gereza you can still enjoy peace of God. Bwana asifiwe sana. Don't allow it to be distracted by people, lakini ya kwamba uitetee na uishikilie. Bwana asifiwe sana. Ni saa zingine unajua nikuja kuona kwamba saa zingine unaweza kusikia watu wakiongea, unaona huyu mtu kweli anasikia ni kama hana amani, ni kama Mungu hajamconsider kama yeye vile amejitolea, lakini mambo hayaendi. Akiangalia anaona ya kwamba watu wengine hata waliokoka nyuma yangu, walioanzisha biashara nyuma yangu, akiangalia naona watu wengine, huyu mtu kwanza ni mlevi sana, huyu mtu hata yani kama yuko mbali sana na Mungu, lakini mi naona bado. Sasa anasema ya kwamba hata hiyo isikunyime amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Zaburi 37 verse 7, tumalizie na hiyo. Amen. Naona leo tuko leo tumejaa. Naona mpaka Samuel yuko. Sam, uko poa? Amen. Juzi nilikuwa naangalia klipu yetu ya Sunday ya ibada ya pili, nikamwona huyu mtoto anaabudu, akanitia moyo sana. Sam, keep it up. Inasema hivi, nimesema Zaburi 37 kuanzia mstari wa 7, inasema ya kwamba be still in the presence of the Lord and wait patiently for him to act. Don't worry about evil people who prosper or fret about their wicked schemes. So anasema ya kwamba usi be still in the presence of God, ya kwamba kuwa na utulivu unapokuwa uweponi mwa Mungu. Na ugoje, wait patiently for him to act. So usijinyime amani. Kuwa na amani, amani itakusaidia ukaweze kuwa na subira. Don't worry about evil people who prosper. Usijali, usisumbuke, usikose amani Kwa sababu ya watu waovu wanaofanikiwa katika maisha, or fret about their wicked scheme, au labda wakatamani hizo njia zao. Mstari wa 8, stop being angry. Angry is absence of peace. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namwambia kwamba stop being angry. Turn from your rage. Do not lose your temper. It only leads to harm. Kwa hivyo anamwambia kwamba hata kama ni hivyo, usikae na ghadhabu, ondoka kwenye hasira zako. Yani in other words ni ya kwamba rudi na uwe na amani. Do not lose your temper. Usiinuke na ukawa na ghadhabu, kwa sababu ghadhabu itakuongoza katika kutenda uovu. Mstari wa 9 nikimalizia, for the wicked will be destroyed, but those who trust in the Lord will possess the land. Praise the name of the Lord. May that be our portion katika jina la Yesu Kristo. Maana nasema ya kwamba kwa sababu watu walio ovu mwishowe wataharibiwa, but those who trust in the Lord, lakini wale wanaoweka tumaini lao kwa Mungu, they will possess the land, watakuwa watu wa kumiliki. Ninaongea na mtu, maana hiyo nichai kusikia kwa watu, yaani anashangaa, kwani Mungu mimi ameniacha? Ninajaribu kufanya hili na ninafanya hili na ninafanya hili, lakini naona ya kwamba kuna mambo, lakini nasema ya kwamba just trust in the Lord. But those who trust in the Lord, the Lord will possess the land. Bwana asifiwe sana, kwamba wao watakuwa watu wa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. So kuna siku yako iko. Amen. Mwisho wako una matumaini makubwa kuliko vile kulivyo leo, kuliko vile kumepita. Bado mbele kuna matumaini makubwa. So kile ambao umekusudia kufanya kwa sababu ya kumpendeza Mungu, kwa sababu ya kumuinulia Mungu ibada, mimi naomba ya kwamba usichoke, usikose amani, usikubali amani iondoke ndani yako. So nakuombea kwamba unapofanya hiyo ibada, unapofanya hiyo huduma, wacha hiyo huduma uwe na amani nayo katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachofanya kwa sababu ya Mungu, naomba uwe amani na hicho kitu. Ninakuombea usiku wa leo uwe na amani na madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea uwe na amani na mahali ambapo unaishi, uwe na amani na biashara ambayo Mungu amekupatia. Yaweza kuwa ni ndogo, lakini naomba ya kwamba uwe na amani nayo, maana haujui kile Mungu amekupangia. Maana kule mbele mimi naona kukiwa na mambo makubwa. Maana ukiwa na matumaini itasababisha uwe na amani, lakini matumaini yakiondoka unakosa amani. Unaona vile utamalizika, unaona vile haya mambo yameshindikana, unaona hii mambo haiwezi kuwa na suluhisho, unaona hii milango haiwezi ikafunguka. So sasa wewe unakaa pale kujihuzunikia, unakaa pale na kilio, unakaa pale na kutafuta kuhurumiwa, yaani unakaa, nasema ya kwamba kubali kuondoka hapo, shetani asikumalizie hapo. Bwana asifiwe sana. Inuka na useme hapana, no, ninaye mchungaji mwema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Yeye hunilaza kwenye majani mabichi na kwenye maji ya utulivu yeye huniongoza. Praise the name of the Lord. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa. Kwa sababu gani? Maana Bwana ni mchungaji wangu. Kwa sababu gani? Maana Bwana yuko pamoja na mimi. So sitaogopa, sitakosa amani, bali hata kwenye bonde la mauti bado mimi nitakuwa na amani, maana nimemtumainia Mungu ambaye ana uwezo wa kunitoa kwenye hilo shimo. Kwa sababu ukikosa kuwa na amani, naamini ya kwamba umeona hata Mungu hawawezi akakutoa kwenye hilo shimo, na itakuwa ni ngumu sana. We are the one who provokes God, kulingana na kile tunachokiri na kusema, kulingana na vile tunavyofanya, inampa Mungu nguvu ya kuingilia kati. Haleluya. So anasema ya kwamba mimi siogopi hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Siogopi kitu, maana Bwana yuko pamoja nami. Gogo lake na fimbo yake zinanifariji. Bwana asifiwe sana.
Mimi nasikia kufarijika. Haleluya. Anaandaa meza yangu mbele ya watesi wangu. So watesi wangu wataona nikiinuliwa. Hayo mambo ambao watu wanaona ya kwamba yatanimaliza, lakini wataona Bwana ameniandalia meza. Ona Mungu akikuandalia meza. Naomba upokee amani ya Mungu. Naomba upokee amani ya Mungu. Amani inayopita mambo mengine yote. Hiyo amani inapeanwa na Mungu. Yesu akasema ya kwamba tutakutana na mambo mengi katika maisha. Haleluya. Nafikiri hiyo ni katika, sijui kama ni Matthew 6:34. Niruhusu tu niisome, maana naona imekuja Matthew 6:34. So do not worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na John 16:33. Pia nasema hivi kwamba I have told you all this so that you may have peace in me. Here on earth you will have many trials and sorrows, but take heart, because I have overcome the world. Sema kwamba I have told you all this, nimewambia mambo haya yote ili mkaweze kuwa na amani na mimi, that you may have peace in me. Tuwe na amani ndani ya Kristo Yesu. Because here on earth you will have many trials and sorrows. Bwana asifiwe sana. So ametuhakikishia kwamba trials, sorrows, noisy world, they are inevitable. As far as we are under the sun, we have to experience this. But he is saying, he'll give us peace. Anasema ye anapeana amani. I have told you all this so that you may have peace in me. Because here on earth you will have many trials and sorrows, but take heart, because I have overcome the world. Bwana, so tukimtumainia huyu ambaye ameweza kuyashinda mambo haya ya ulimwengu, nasi tutafurahia amani katika jina la Yesu. Si Bwana Yesu awabariki sana. Ninaomba tusimame kwa miguu yetu. Si useme jambo mbele za Bwana katika neema ya hili neno. Ni jambo lipi hilo nasikia kwamba linakunyima amani? Ni kweli umegeuzana nalo, lakini nakaa ni kama halisikii. Si leo ulisemeshe, na ukipata backup ya hii neema, ninaamini kwamba hata hilo tatizo liko na masikio, litasikia usiku wa leo katika jina la Yesu. Nakupa nafasi tu, mwambie Bwana hilo jambo, maana Biblia inasema kwamba tuweke matumaini yetu katika Bwana. Let us focus our mind, we focus our heart unto God. Let us see God as our shepherd, see God as our father, see God as a king, see God as the one who has our solution. Tusimuone tu kama mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Hilo jambo ambalo unaona ya kwamba ni kama limekuwa tishio, hata saa zingine unapolifikiria, hata kuna siku labda unaona ya kwamba naogopa tarehe fulani ikifika kwa sababu ya kile niko nacho, naogopa siku fulani ikifika wiki au wiki ijayo, hata hiyo siku unaiogopa, unatamani hiyo siku kama Mungu anaweza akaivukisha, kwa sababu mambo unayoyaona yanakaa yako na tishio. Baba, ninaomba usiku wa leo, Mungu wetu unayepeana amani iliyotimilifu, ninaomba kwa sababu ya mpendwa aliye ndani ya nyumba hii, kwa sababu ya jambo limekuwa tishio, anasikia kwamba ndani yake linavuruga mawazo yake, linavuruga maisha yake, zinavuruga mipango yake, anasikia hana utulivu kwenye moyo wake, hana amani ndani ya moyo wake. Lakini Baba, ninaomba jioni ya leo, kuna amani unayepeana, kuna amani iliyotimilifu unapeana kwetu. There is that level of peace that God you give us, oh dear Lord, even in the midst of many voices, in the midst, my Father, in the midst of worries, oh dear Lord, even in the midst, my Father, of storms, oh God. Father, I pray for that brother and that sister.
who is in the midst of that storm. Father, I pray the devil will not steal that peace, will not steal the peace of God in him or in her. In the name of Jesus Christ, Father, give him courage, give him peace. Baba, mpatie courage, mpatie nguvu, mpatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hicho ambao kimekuwa ndani kimeleta uchungu katika moyo wake, anasikia kujutia, kuna jambo alifanya, nasikia kwamba kujutia. Baba, naomba jambo hili lisimunyime amani katika jina la Yesu Kristo. Ninanena amani, amani. Father, I pray peace, peace, peace of God, peace of God, peace of God, peace of God. Amani, amani ya Mungu, amani ya Mungu, amani ya Mungu, amani ya Mungu, amani ya Mungu. Mzunguke na amani yako. Surround her with that peace. Surround her with that divine peace, that perfect peace, oh God. I pray you may surround our sister, you may surround our brother, oh dear Lord, whatever he or she is undergoing, my Father, his life, her life is under threat, oh dear Lord. But how I pray that God, may your peace prevail, may your peace prevail in his life, in her life, katika jina la Yesu. Inua kiwango kipya, inua kiwango kipya hicho ambao kimekuwa tishio. Baba, I pray that worry will be replaced by your peace, by your peace. Father, I can see that replacement, oh dear Lord, that replacement, my Father, from worries to peace, from worries to peace, the perfect peace of God. I speak the perfect peace of God to locate somebody tonight in the name of Jesus Christ. The thing that she is seeing, that it is impossible. Father, I pray that God will not be overtaken by impossibility, by lacking peace, oh dear Lord. But God, I pray, may your peace, my Father, overtake her, overtake him. May she or her, may she or him enjoy that peace of God. Yes, in the name of Jesus Christ. Baba, naomba mbingu zako zikasikia ombi hii, ikasikia ombi la huyu mpendwa. Baba, mbingu ikasikia ombi ya huyu mpendwa. Fungua mbingu, fungua mbingu Baba, achilia hiyo neema ya uweza wa amani, amani ya Mungu. Na nena amani yako Mungu, na nena amani yako Mungu. Fungua moyo wa huyu mpendwa, moyo wake umekuwa mzito, moyo huu umekuwa na uzito mwingi. Baba, naomba ya kwamba amani yako itasababisha wepesi kwenye moyo wa mpendwa. Wewe unayepeana amani, unasema ya kwamba amani na waachiani nyinyi, tunapokea hiyo amani. Kristo ile amani, wewe ndiye mfalme wa amani na umetuachia hiyo amani. Let us enjoy that peace. Let us also enjoy that peace, oh God. Let us enjoy that peace, the peace of Christ, the peace of Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I receive that peace. I receive that peace. Baba, naomba mtu aliye mahali hapa anasikia kwamba hana amani na mume wake. Baba, naomba usababishe akafurahie amani na mume wake, ewe Mungu wetu. Anasikia hana amani na mke wake, Baba, sababisha ewe Mungu wetu mpendwa huyu akawe na amani na mke wake. Baba, naomba kwa sababu ya huyu mpendwa anasikia hana amani na watoto wake, Baba, sababisha watoto wake wampatie amani katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya mtu aliye mahali hapa anasikia hana amani na mzazi wake, ninaomba usiku wa leo ukasababishe Bwana akapokea amani katika jina la Yesu. Kuna mtu Baba aliye katika nyumba hii anasikia biashara yake inamkosesha amani, anapokaa na kufikiria anasikia hana amani na biashara yake. Ninaombea hiyo biashara, naombea hiyo biashara ukaiguse ewe Mungu wetu, itakuwa ni sehemu ya kumpatia amani katika jina la Yesu. Naomba Bwana mtazamo wetu ukakutazame wewe. Rabeseketeredele babo mosentere baliandolo babozeka shakaladalalalabo. Bwana, ninakuomba jioni ya leo, kuna watu wako na majeraha kwenye mioyo yao. Kuna watu Mungu wetu wako na vidonda kwenye mioyo yao, wamejeruhiwa kwa sababu ya mambo wanaokumbana nayo, kwa sababu ya dhoruba zinazowazunguka. Bwana Baba, ninaomba jioni ya leo, kama vile wanafunzi wako Yesu mlipokuwa mkivuka na chombo na kukawa na dhoruba kwenye bahari, wakakosa amani, lakini walipokujia wewe ulipeana amani. Wewe uliyepeana amani, Biblia inasema ya kwamba na ukanena na bahari ikawa shwari. Naomba ukanene hiyo bahari ambao mpendwa huyu anapitia, ako kwenye bahari, lakini bahari anayoipitia chombo Kimekuwa kikiyumbayumba, kinamkosesha amani, anaona hatari, anaona akipoteza. Ninamwombea usiku wa leo, Bwana usababishe hatapoteza, mpe amani, pigana na hiyo dhoruba. Neno lako moja tu Mungu linasababisha dhoruba ya mpendwa huyu ikaweza kutulia. Na ninaomba Bwana, na kila dhoruba kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo dhoruba ambayo imeinuka kwa biashara mpendwa huyu na sasa ikatulie, hicho chombo ambacho kinayumba kikatulie, bahari ikatulie katika jina la Yesu. Kila aina ya mawimbi ya katika ulimwengu wa kiroho yanayopigana na maisha ya mpendwa huyu, na hayo mawimbi Baba na yakamata mateka. In the name of Jesus, I arrest any kind of storms, oh dear Lord, that has become a threat to our sister and our brother. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yale yanaona ya kwamba haiwezekani. God, nothing that is impossible before you, it is going to be possible. You are going to make her, you are going to cause her, you are going to cause him, my Father, to have a breakthrough, to pass through, no matter the resistance, oh dear Lord. But God, how I pray, any kind of blockage, it is going to be broken. Father, I pray for a breakthrough. I pray for a breakthrough in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I bless you. Father, I bless you. In Jesus' name we pray.